Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati mshambuliaji wa kimataifa wa Simba Sports Club Brazil Wika da Silva akirejea katika mazoezi na hali yake ya kawaida baada ya kupata majeraha huko nchini Afrika Kusini alipokuwa ameweka kambi yao, unaambiwa ni majanga juu ya majanga, kwani hilo ndio neno jepesi unaloweza kulitumia kwa mshambuliaji na nahodha wa Simba Sports Club John Raphael Bocco, ambapo licha kukaa nje kwa wiki kadhaa amekumbwa tena na mabalaa, ambapo safari hii atakosekana uwanjani kwa mwezi mzima. Nahodha huyo wa Simba Sports Club yuko nje ya kikosi hicho tangu kwenye mechi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya UD Songo ya Msumbiji kutokana na kukumbwa na majeraha ya goti. Katika mchezo huo Simba na UD Songo waliweza kutoka goli 1-1 na Simba kuondolewa katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Striker huyo matata kabisa alirejea wiki iliyopita katika mazoezi mepesi, lakini juzi hakuwa sehemu ya wachezaji waliofanya mazoezi kutokana na kuambiwa akae nje kwa muda wa wiki 4. Akithibitisha hilo, kocha wa Simba Sports Club Patrick Aussems amesema striker wake huyo atakaa nje kwa muda huo kutokana na kupewa taarifa na daktari wa timu hiyo kuwa jeraha lake ni kubwa. Bocco hajaonekana leo kwa sababu anatakiwa kuwa nje kwa wiki 4 kwa sababu ya ukubwa wa tatizo lake, tofauti na ambavyo tulifikiria awali. Daktari aliniambia juzi baada ya kuongea naye kuwa Bocco hataweza kuwa kwenye mechi zetu za hapa karibuni na anahitaji kuwa nje kwa muda huo, na akimaliza ndiyo ataungana na wenzake. Lakini sio yeye tu, hata Meddie Kagere naye hayupo leo kwa sababu ana tatizo la jeraha, lakini sio kubwa. Kagere aliumia katika mechi iliyopita na nilimpumzisha apate muda wa kukaa sawa kwa sababu ndiye striker pekee ninayemtegemea kwa sasa. Pia Deo Kanda naye ana majeraha. Kama umeona hakufanya mazoezi na sisi, badala yake alikuwa nje tu akifanya mazoezi mepesi, lakini yeye atapona kwa sababu hana tatizo kubwa sana, alisema Patrick Aussems. Simba Sports Club wamerejea katika mazoezi kujiandaa na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kati yake na Kagera Sugar hapo tarehe 29 mwezi wa 9 2019. Ikumbuke tu kuwa msimu uliopita Simba Sports Club iliambulia vichapo katika michezo yote miwili dhidi ya Kagera Sugar na kupoteza pointi 6 zote muhimu, japo hata hivyo Simba iliweza kuibuka mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini Kagera Sugar wakiwa wababe kwa Simba Sports Club baada ya kuzinyakua pointi zote sita muhimu. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.